Kama ulidhani mara baada ya mechi kati ya Simba na Yanga kumalizika, basi utani hautaendelea, umekosea sana. Tabu bado iko pale pale, tambo bado zinaendelea, utani bado unaendelea. Unachokiona hapa si kikao cha harusi wala si sherehe. Waliokaa chini si kwa starehe, bali ni kwa kutafuta afadhali ya adhabu waliopewa. Ndiyo, ni adhabu hiyo, adhabu iliyotolewa na mashabiki wa Simba kwenda kwa mashabiki wa Yanga, kunywa soda zisizo na idadi kwa muda usiojulikana.
Ila sheria hakuna mtu kutoka. Hakuna mtu kutoka. Ishi leo nasema hivi.
Wapo ambao adhabu iliwazidia wakadai wanakwenda msalani na ikawa ndiyo nitolee hivyo, lakini mashabiki wa Simba wakalibaini hilo na walienda kuwatafuta mpaka walikojificha na kuwarudisha tena mzigoni.
Naitwa Nyamapeta Junior. Jana bwana watani wametufunga goli 2. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeweka hapa kijiweni ni kwamba endapo mtani atafungwa basi kuna utaratibu wa kumfariji kwa kunywa soda. Sasa wenzetu wamekunywa soda kama miaka 4 hivi. Jana wamepata pa kuzungumzia na ndio maana kama mnavyoona wamefurahi, wametununulia soda hapa tunaendelea kunywa, lakini nguvu ya wananchi ni kubwa mpaka sasa hivi wameishiwa mzigo. Mzigo wameishiwa. Kama unavyoona ndugu mwandishi, wamenunua kreti 3 zimeshaisha. Ili moja lilobaki zimebaki kama soda 5. Kwa hiyo wameishiwa.
Kwa majina naitwa Enesia Mgavilenzi, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa kweli jana Simba ilichotufanya mpaka saizi kwanza bado hatuamini.
Mimi naitwa Satia Nyundo Mgimba. Mimi mshabiki wa Simba. Yaani hapa ni furaha tu ya utani wa mashabiki wa Simba na Yanga. Sasa watani jana tumewapiga kama goli 2 mfululizo dakika moja tu. Mtu akaloa akaenda zake salama tu. Hapa sasa tunasherehekea, tunawapa kama pongezi alafu moja hapo na pole.